Mpaka leo nikukumbushe tu ya kwamba ilikuwa ni safari ilianzishwa mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, hatimaye leo mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ndio hitimisho la mashindano haya, mashindano ya Majura Super Ndondo Cup mwaka 2025. Ona firimbi ya mwamuzi imesikika kwa ajili ya ngalambe ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuanza moja kwa moja, nami pasi na kutawalisha wakati nipate fursa ya kusomea majina ya kandanda 22, nikianza wenyeji wa mechi ya leo ni Busekera Football Club, watoto wa taifa tawi la Mungu, mlinda mlango ni kocha Bitulo Kalenge Masambo Macholi Sifa, mbavu ya 10 ni Sirami Power, tatu anacheza Frank Mwinga, nne ni Masunga Thomas, tano ni Diaro Frank fundi beki wa kanda maalum, holding midfielder ni Paul Pogba, wakati nambari 7 ni Deo Chazi Kanda, 8 anacheza Chopwe Konjo Onjo, 9 ni Mudi Kacheche, 10 anacheza Phineas Jones Bakisuta na 11 ni Mahende Chacha. Rangi nyekundu ikionekana bukta rangi mchanganyiko, stocking na viatu, kila mtu rangi ana ya kwake. Lakini vijana wa timu ya Makojo Football Club wao, mlinda mlango anacheza Mr. Shebi, mbavu ya 10 ni Bernardo James, tatu ni Ibrahim Yusuf, na anacheza Mbarku, tano ni Evaristi, sita anacheza Bwaira Chochi, Mustafa anacheza nambari 7, 8 ni Fai Mgusi, 9 ni Elia Haruna Mchafu, 10 anacheza Pacome Emmanuel Stefano Zuzu Aziz wa Saragana, na 11 ni Damasi Diaz Ali. Jezi rangi nyeusi ni chezi ikionekana meupe, mabaka papo ikionekana kwenye mbavu zao hazitii shaka vijana wa timu ya Makojo Football Club. Mwamuzi wa kati kati ni Alfani Musa Kayoko kutokea Nansio Ukerewe, lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Kulwa Nyabukika Bwire kutoka Mgango, lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Leonard Kabambo Maugo Pururu kutoka Ukara. Hawa ndio waliokabidhiwa dhamana ya kutafsiri na kusimamia sheria zote 17 za kandanda ya mechi ya fainali hii ya leo, mechi ya kibabe kweli kweli, mechi ya do or die. Nani atakwenda kuwa champion mpya wa mashindano ya Majura Super Ndondo Cup? Kandanda imekwisha kuanza mpaka sasa bila bila. Haya, anaondoka Mustafa, Mustafa amegeuza pale, Mustafa atacheza na alicheza mpaka pasi imefika tena, anakontrol kule Ibra kwake Boira Chochi, anapiga nafasi ya mpira elekeza lango la mchana wa timu ya Makojo Football Club. Katika matangazo moja kwa moja utasalia kuwa nami Nitepo Sasu mwana wa wana kutoka Kakukuru Ukerewe, Mwanza, Tanzania. Karibu 45 za kipindi cha kwanza, 45 za kipindi cha pili. Ikishindikana tutakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Hapa lazima tumjue yupi mshindi, yupi ambaye anakuwa champion. Ikumbukwe mpaka sasa wote hao ni washindi, anatafuta bingwa wa mashindano ya Majura Super Ndondo Cup mwaka 2025. Na kandanda imeanza bila bila mpaka sasa. 0748791404 ndio nambari yako pendwa kabisa ya kuungana nami kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenye kibanda chetu cha matangazo 0748791404. Paul Sazu mwana wana, nitakuwa nasoma kila ambacho nawe utakuwa umeniandikia. Pinki Mwinga weka pembezoni kwa Maende Chacha. Refa sema pale, nimeona Bernardo James amemchezea isivyo pale Maende Chacha, na ameonekana kwenda chini. Maende Chacha yupo chini pale akionekana kugugumia maumivu na mwamuzi Alfani Musa Kayoko akienda kuonyesha ungwana kwa kumwonyesha na kumsaidia kumpa huduma ya kwanza Maende Chacha ameonekana kugugumia kabisa maumivu. Refa sema twende sasa. Pogba nyuma kosa ng'ombe anaweka pembezoni kwake Frank Mwinga. Mwinga Frank anazungusha cross moja ndefu ndani yake mtafuta kule Mudi Kacheche, cheza mlinda mlango ananyaka kule Misri Shebi. Ameunyaka uzuri kabisa kule Misri. Ameanza Bernardo James, Bernardo gonga katikati ya dimba kwa Damas Diaz Ali, kama piga piga mwanaume, weka zaidi pasi ile inapokelewa pembezoni Evaristi kwake Mbaruku, anakontrol wale Mbaruku, weka pembezoni mwa uwanja kwa Bernardo.
Chelsea, Bernardo anaficha nyeupe, Bernardo ametafuta sasa pale Mgusi, anapoteza miliki mpira. Paul Pogba, Paul cheza baka pasi kwa Frank Mwinga, Mwinga Frank atacheza nani? Frank Mwinga anapambana, imeondosha kwa Diaro Frank, fundi beki wa kanda maalum, watu watafika na mali Diaro, weka pasi kwake Jope Konjo Onjo, Jope Konjo anapokuwa miliki mpira kwa Pai Mgusi, weka baka pasi kwa Damas Dias Ali, anakataa uzuri kabisa, anaondosha Thomas Masunga, imefika pembezoni kwa Silami Power, inazungusha ndefu ile pembezoni mwa uwanja, atafika wapi? Konto mjaribu Deo Charles Kanda, Deo Kanda, Deo Kanda Mamali anameka pasi kwa Mudi Mkamchepa Kilondosha bora uzuri kabisa kule Mbaruku, imefika pembezoni mwa uwanja, Silami Power anapambana pale kwenda moja kwa moja, ametoka njerusha kuelekeza lango la mchana wa timu ya Busekera Football Club. Watoto wa taifa teule la Mungu wamekwisha kwa mpicha Marire Evaristi, weka pembezoni mwa uwanja Ibrahim Yusufu, piga pasi murwa, imefika kwake Mbaruku, anaambia tendeni wanaume, imesogezwa pembezoni mwa uwanja kwa Bernardo James, Bernardo James, Bernardo James anamtafuta kule Pai Mgusi, anaiba mali pale, anakwenda Pai Mgusi anamtafuta pembezoni Pacome Imane Stefano Suso Siso Sangala, Pacome Zouzoua cheza baka pasi kwake Bernardo James, Bernardo anapita nyeupe, anazungusha cross ndefu kwa Elia Runa, mchafu nyepesi kwa mlinda mlango kocha Bituro Kalindi Masambo magoli 6. Anaunyaka mpira leo kocha Bituro yupo kwenye milingoti mitatu bila bila mpaka sasa, na hiki ni kipindi cha kwanza pekee. Kama naungana nasi kwa matangazo ya kinipo kweli kweli kupitia masafa 102.4 Morumu FM. Mustafa cheza baka pasi kwa Ibrahim Yusuf, Ibrahim Yusuf cheza baka pasi kwa Evaristi, anakontrol mpira refa, anaambia mko wapi, anasikiliza mali moja ndefu, anatafuta sasa Mustafa, imefika inadumbukia pasi ile kwake Elia offside, Elia Haruna mchafu amekwisha kujenga kibanda. Ukweli ni kwamba timu zote mbili zimeingia sokoni na zimevunja kibubu, wote wamesajili. Maende Chacha, Maende Chacha, Maende anafanya dribbling, Maende Chacha anamimina cross moja kwake Mudi, anakontrol mali Mudi kama piga pinya Mudi amecheza baka pasi ile Pogba weka pembezoni mwa uwanja, Deo Charles Kanda, Deo Kanda anaweka pembezoni kwa Sila Mipaa, anamimina ndefu ndani kule, oh, moja kwa moja pasi mlikona, ilitengenezwa pasi, ramani ilichorwa na benchi linapongeza kile ambacho kimeonekana. Nikwambie tu kweli ni kwamba 1000 hauwezi ukajutia kwa nini umekuja kutazama fainali hii. Mpaka hivi sasa bila bila, wachezaji wenye wasifu mkubwa wako uwanjani hapa, na hakika gozi la ng'ombe linachezwa mpaka hivi sasa. Robo saa kipindi cha kwanza bado scoreboard ni bila bila, hakuna timu ambayo imekwisha kuliona lango la mwingine. Sila Mipawa amekabidhiwa jukumu la mpira wa kona. Sila Mipawa Refa twende, Sila Mipawa akiwa nyuma ya gozi la ng'ombe sasa anazungusha kuna moja ndefu ndani Mudi, weka uzuri kabisa kuondosha. Refa anasema uelekezo lango la vijana wa timu ya Busekera Football Club. Mudi Kacheche ndiye kinara upachikaji wa magoli kwenye mashindano ya Julius Cup kwa nia ng'ombe 10 akiwa na magoli 9 kibindoni. Mudi funga kweli kweli katika viwanja vile. Kandanda inaendelea, watu watafika leo Charles Kanda wanaondosha uzuri kabisa kule katikati ya dimba ya Haruna Mchafu, kontrol inampalia, anakuweka uzuri kabisa Thomas Masunga kwake Paul Pogba, Paul anaelekeza kuweka pasi, amekataliwa Bernardo James, weka pasi kwa Damas Ali, imefika kwake Boira Chochi, Boira pembezoni kwake Bernardo James, Bernardo kwake Boira tena, Boira picha nyeupe, Boira anapiga pasi tembo ile, wanaondosha vijana Diaro Feki fundi beki wa kanda maalum. Refa anasema uelekezo lango la vijana wa timu ya Makojo Football Club, nyuma ya kosi la ng'ombe Diaro Feki beki wa kanda maalum ametafutwa kule Mudi, yeye na Mbaruku amecheza baka Misri Shebi wao kwenye pakata mali imepanda tulu. Utulivu ni kutupwa. Msimu jana alikuwa anatumikia vijana wa timu ya Tunduma, leo yupo Makojo. Wapi atafika Diaro, weka kule Boira Chochi, Elia Haruna Mchafu, set up ya kichwa. Haya, inaweka pasi ndefu, cheza mlinda mlango kocha. Kocha ameanza na Masunga Thomas. Masunga anamtafuta uzuri kabisa kule Sila Mipawa, Sila kwake Pogba, Pogba kwa Sila Mipawa. Huyo ni Diaro Frenki, fundi beki wa kanda maalum, anamega pembezoni kwake Frenki Mwinga, Mwinga Frenki, Frenki Mwinga anakokota nyeupe, anamimina kosi moja chini kwake Mudi, anapoteza umiliki wa mpira. Bernardo anaiba mali, Bernardo James anamtafuta Pacome Zouzoua, Pacome kwake Pai Mgusi, Pai Mgusi anaweka pembezoni mwa uwanja sasa, anaondoka side kwa ile George. Naosha kwa vijana timu ya Makojo, amenasa kwenye mtego kupotea, na kwa ni mpira wa pili sasa, anakwenda kuanzisha mpira ule Frank Mwinga anakula mbavu ya kushoto pale Kiabakari anawatumikia African United 253 kg. Lakini pale Kigeretuma anawatumikia Chembe Sipinki Mwinga. Yupo hapa anakula mbavu ya kushoto leo. Ikionekana kuna jambo alikuwa saa mwamuzi Alfani Msakayofu. Pasina shaka kuna kiumbe kipo ndani ya uwanja ameona hakifai kuwa pale. Amosi Malwa amesema ameamua kusafiri kutoka Nyamswa kuja kushuhudia fainali ya kukata na shoka. Asema pia na kupata vyema kabisa mpenjo wa Ukerewe. Asema nami nimekuja kushuhudia kandanda leo. Asante basa. Hii ndio tafsiri ya kwamba hii ndio fainali inawaleta watu pamoja, haijalishi dini, kabila, urefu, sura wala uchumi, wote tuko sawa na tunatazama kandanda. Anasema wanaona wivu waliokula hela ya usajili Lamadi pembezoni kwa Frank Mwinga. Mwinga Frank anaweka pasi, amekataliwa, kata kata, mpira umekwenda kwa moja, umetoka nje. Ni wa kurushwa sasa, anayekwenda kurusha mpira ni Frank Mwinga, ndio mrushaji wa mpira ule. Ameanza sasa na Chacha Mwende kwake Frank Mwinga tena. Refa anasema hapana, mpira uelekezwe lango la vijana wa timu ya Busekera Football Club, watoto wa taifa teule la Mungu. Makocha pande zote mbili, moja isomi mbili isogee tatu eleweki. Mbaruku amekwisha kuanzisha mpira mrefu huku juju. Diallo. Refa anasema nimeona. Anasema Busekera piga Makojo. Anasema japo tulikuwa timu pinzani. Anasema msimnyime nofu, anaitwa Peter. Asante brother kwa SMS hiyo. Diallo Frank fundi beki wa kanda maalum ametafutwa Mudi, inadondoka pasi Mudi bado mpira upo chuchu ndani wa kwanza, pasi maalum mchezo mpira uelekezo lango la vijana wa timu ya Busekera Football Club, watoto wa taifa teule la Mungu. Mpaka hivi sasa scoreboard bado imenuna, na hii ni mechi ya fainali, mechi ya kuamua nani champion wa mashindano ya Majira Super Ndondo Cup makala ya 7. Kandanda inaendelea. Mbaruku anacheza mpira mrefu kwa Elia Runa mchafu, huyu hapo Diallo. Frank fundi beki wa kanda maalum anaweka pasi moja chini chini, imefika kwa Fini asichone Bomba Baki Suta, inafika kwake Paul Pogba, anakwenda chini, kanyanyuka mwanaume, anapokuwa miliki wa mpira Damas Ali anaficha nyeupe, pasi hapana, niliacha kama advantage play, lakini kwa vile umepoteza mali, rejesha hapa mpira uchezo na uelekezo lango la vijana wa timu ya Busekera Football Club, watoto wa taifa teule la Mungu. Makocha wa pande zote mbili, moja isomi mbili isogei tatu eleweki nne isomeki. Ni mpira free kick George Boila, inazungushwa ndefu ndani, cheza mlinda mlango kocha Bitulo Kalengi Masambo Majoli Sifa ameanza na Masunga Thomas Masunga yupo kwenye comfort zone yake, anazungusha mpira mrefu sasa kwa Deutazi Kanda katika dimba Damas Ali, imefika kwa Elia Haruna Mchafu, pembezoni kwa Pae Mgusi, kaficha nyeupe kwenye kidali, mali imepoa mwanaume, imeweka pembezoni kwake Mustafa, Mustafa anakwenda Mustafa anatisha Mustafa, naam, kawaacha wawili Mustafa anaweka pasi moja chini chini kwa Nondosha Frank Mwinga, bado Mbaruku amerejesha kule kule, wa kwanza ni Paul Pogba, anasafirisha kwa Deutazi Kanda. Tayari amekwisha kujenga kibanda kwa ishara ya mshika kibendera nambari 2 Leonard Kabambo Maugo Polo asema hello brother Bob Busekera FC, remember that no gain without pain by Mkenya.com, na kamaliza wa kusema yes we can. Asante sana Mkenya.com. Ukiandika kwamba unaichelewesha mahakama ya hakimu mkazi shule ya msingi Busekera, kipyenga kimesikika. Karibu inuka, dakika 45 za kipindi cha pili tayari zimeanza, bado utasalia kuwa nami katika Opipan yetu. Nitepo Sazo mwana wa wana kutoka Kakukuru Kerewe, Mwanza, Tanzania. Wema unaoendelea kutoka kwenye uwanja wa shule ya msingi Busekera. Hapa ndipo kituo chako teule kabisa kwa ajili ya mashindano haya ambayo yalianza mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 kikiwa ni kiangazi. Sasa ni mwezi wa 8 kipupwe kikiwa kinapepea pepea hivi kuelekea masika. Kipindi ni cha pili na kandanda imekwisha kuanza. Karibu sana tuweze kujua nani atakuwa champion wa mashindano haya, mashindano bora kabisa, mashindano ya Majura Super Ndondo Cup.